Nimekuwa ndugu yangu jana usiku na sikujua napitia hali kama hiyo. Tumelala, nimeamka asubuhi, mimi naambiwa huyu ndugu yangu amejinyonga. Nashindwa amejinyongea nini? Hata mimi inaniuma, lakini sasa yeye angesema tu shida yake, aseme kama ni mwanamke, kama ni pombe nini, tujue shida ni nini.
Mimi nina uchungu sana kwa sababu huyu kijana ni mdogo, ametuacha kwa kifo ile ya kutatanisha sana. Sisi kama wanakijiji tumesikitika sana, na tunaomba hata at least angekuwa ametuachia mtoto tungekuwa tunakumbuka jina yake. Imagine ametuacha, amekufa tu na mayai yote.
Pia kwa njia nyingine naweza sema kwamba ulevi, vilabu vya kila mahali pia vinachangia hii hali kuendelea kuonekana katika mji huu. Manake huyu jamaa amekuwa na hasira nyingi, so anaweza kuwa amekunywa hivyo na akasumbana na mwingine. Amekuwa akicomplain kwamba huyu bibi anamwacha anaenda anakuwa na bwana mwingine kule. Nimekuwa nikishuhudia hii maneno mara nyingi sana. Huyu mwanamke akaja akachukua mizigo zake akaenda, after 2 months tena amerudi. After kurudi amekuwa akisumbuana na yeye.
Na lakini hii si kujinyonga, kuna plani yenye imefanywa tu, na lakini wanadanganya amejinyonga.
Hamwezi kutuulia mtoto hivi mdanganya kwamba ata amejinyonga. Nzi mwene numwilimo kwanje huko. Mwele viboko vibaka. Amekula viboko tatu. Vile mimi najua mwenyewe nangwa imbulu. Mwishibe baluya. Na uweze kutuulia mtoto mseme kwamba ati mtoto mtu atoka mbali, hapana. Ako tu idhini. Hata pe naongea tu saitwa hapa. Bali ya. Na wanaona tu na kufikia kesho mnaenda kuona maneno hapa.
Huyo kijana vile namuona ati kamba kafupi ati ameruka. Unaweza ruka aje hiyo kamba? Mtu umefunga kamba kafupi hivi alafu uruke kutoka pande hii uende uanguke kule kwingine. Hiyo ni uongo. Kama umekosana na mwanamke, tafuta mwingine weka kwa nyumba. Wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Mnanisikia vijana? Muache mchezo. Maneno ya kufuata wanawake muache. Sababu mwanamke nasikia amekuwa hapa juzi. Ameshaenda. Mwanamke pia ni karewa. Wanaweza fika kule na wanashika na wananyonga na wanaleta usiku. Na wanaweka hapo. Sababu tunajaribu kufuatilia na wanatukemea kemea.